Kupekuliwa huko ambako kunashirikisha wafanyikazi katika wizara tofauti za serikali na pia wale wa kaunti unatarajiwa kuendelea kwa muda wa miezi miwili kuanzia leo. Shughuli hiyo kwa mujibu wa Rais Uhuru Kenyatta inanuia kuwatambua wafanyikazi hewa ili kusafisha sajili rasmi ya wafanyikazi wa umma.
This exercise will go a long way towards eliminating the issue of ghost workers, because this has been a big concern for government, but also not just for government, for the citizens of this republic who are the taxpayers.
Wale ambaye watakuwa hawako kwa rekodi zetu, yani wawe ni kama vile umesema, watu wa hewani, ni lazima tuchukue hatua, maanake hatuwezi kuweka na kulipa pesa ya kodi kutumia na watu ambaye sio halali.
Rais akisisitiza kuwa kupekuliwa huko hautatumiwa kuwahujumu wafanyikazi kama inavyohofiwa na baadhi yao.
This is not an exercise that is aimed at punishing anybody. This is not an exercise that is aimed at victimizing anybody. I call upon all public servants to participate willingly. It is in their interest, as much as it is in the people of Kenya's interest, for us to be able to know exactly who works for the Kenyan government.
Aidha, shughuli hiyo imeundwa kiasi kwamba baada ya kusalimisha matakwa yote ya usajili zikiwemo cheti cha kuzaliwa, basi utaelekezwa kuweka sahihi kwa njia ya biometric, kutoa stakabadhi zote za elimu na taaluma, kisha utachukuliwa picha na alama ya vidole na baadaye utakubalika kama mfanyikazi rasmi wa serikali, iwe ya kitaifa au ya kaunti. Lakini je, iwapo hauna stakabadhi zote zinazohitajika, ikijulikana kuwa baadhi ya wafanyikazi wa umma wamebugia chumvi si haba kazini, suluhisho ni lipi?
If an officer is missing such a document, we can, and he has access through the head of human resource to his file where these documents normally are kept.
Katika wizara za serikali kuu na hata zile za kaunti, shughuli hiyo itaendeshwa katika kila kitengo, moja baada ya nyingine, ndiposa isiwe kwamba umma utakosa wahudumu hata siku moja wakati shughuli hiyo inapoendelea. Ni hapo jana tu ndipo muungano wa wafanyikazi wa umma uliunga mkono shughuli hiyo, wanayotarajia kuwa kati ya baadhi ya wanachama wake walioongeza kisomo watavuna matunda mema shughuli hiyo itakapokamilika. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.